Edela kwelo shinde Mungu na kuomba. Huyu mama ambaye naenda kuuliza bureau kama nitapata mama amekomaa, tafadhali niletee mtu ako na akili, mtu anataka kazi. Amina. Halo. Ni haya, ni mimi Shiphira. Yule mama yule ni Wakabugi. Kumbe wewe nakuuliza hapa kwa hiyo bureau yako unaweza pata. Sitaki tusichana hutu twenye unaniletea. Tumenionyesha moto fire. Tumenikandamiza huku, my lord, my lord, ni tubaya. Kengine karibu kaende na bwana yangu, kengine kakasema hakaezi hama ati tunataka kununua shamba tumweke wiro. Niletee tu mama ambaye amekomaa, mama ambaye anataka kazi, mama ambaye ako na watoto amelea. Unaona, mama ambaye anajua importance of the money. Ako? Niletee huyo. Huyo sasa tutaelewana huyo. Sasa ndio unaongea. Haya. Sawa. Niko nyumbani. Hebu pandisha tu duthi atanikuta niko hapa kwa backyard. Sawa. My God. My God. Ndio hayo. Edera ko kwelo shinde gutanaleleluka.
Kai, na huku kuna manyumba kubwa kubwa. Kai, hiki ni kinyumba. Hata huwezi ona huko juu. Sasa backyard, inaitwa backyard. Haya. Madam, habari yako?
Mzuri.
Nimeitwa kutafuta kwa ameniandikia wakafuri ama kafuri.
Wakafugi ni mimi.
Eh, ni wewe.
Ni mimi. Habari yako?
Gai, ni wewe.
Ni mimi.
Gai, hiyo nimekuja kasi kwenda. Nimekuja kasi. Hii ndio nyumba. Kuna watu wanaishi maisha kama hii kinyumba chote.
Hii ndio nyumba.
Nati umesema uko na mtoto. Watoto wangapi? Hii nyumba unafai kuona watoto, kuna watoto 10.
Saa hii naishi.
Uko na watoto wangapi?
My Lord. Ushaanza kunifagia mambo. Si ngoja hata unaitwa nani kwanza?
Oh, naitwa Mama Waboi.
Haya.
Eh, naitwa Mama Waboi.
Unaitwa mama wa boy?
Eh, Mama Wabo, kama boy kangu ni kasuri sana.
Wa boy wako ako miaka ngapi?
Ako na miaka 17 Waboi.
Ah, kama ikarasti ba.
Ah, kama kajua kafugi.
Ako 17.
Eh, oh, ni hospital.
Ako campus.
Kwa hivyo kumaanisha uko na watoto wengine kama saba ama nane.
Niko na wawili mbele.
Kwa nini na hii nyumba yote hauna saba?
Hapana, tulifanya family planning.
Na kwanza umesema hii nyumba nalipa pesa ngapi?
Nakulipa 80,000.
Hii nyumba waliniambia hiyo, lakini unajua kwenye nilikuwa nafanya kazi ilikuwa naona huko ni Kariobangi ama ni Kario huko, na walikuwa wananilipa 7,000 na ilikuwa one bedroom.
Kwani walikwambia nini kwa bureau? Kwani walikuwa wanakulipa ngapi?
Walikuwa nalala huko na watoto watatu, alafu mimi nalala sitting room na
Unajua huko ni town na huku sasa usi unaona huku uko na your own bathroom, your own bedroom na chakula hupimiwi.
na maji inatoka juu hivi kwa chawa
Unajioga kwa chawa, hata kuna bathtub. My lord.
na najitumbukiza hapo kama nguo.
Unajitumbukiza kama samaki.
Kai, kwani uko na bwana? Hebu niambie,
Bwana ni amekuita kazi ama na wewe mama, naona tutakorofeshana na wewe.
kwa hivyo ni bwana yako amekuweka huku?
We Waboi, naona aki unakimbia.
Kwa hivyo nikihesabu nyumba naweza kuja nikae na Waboi.
Unakimbia, unakimbia.
Oh,
Ni kazi umekuja ama umekuja kuangalia kama kuna bwana ama hakuna?
unaweza nionyesha bwana yako kwa WhatsApp eh?
Hey, my lord, Waboi, tafadhali. Twende nikakuonyeshe kitchen mahali uanze kazi.
Na kuna dishwasher huku, kwa sababu hii nyumba
Dishwasher kwa nini na ni kazi umekuja?
hizo vyombo zote na washing machine mko nayo, kwa sababu kufua nguo za hii nyumba yote, na umesema uko na watoto kai wenyewe, lakini
My lord. Saa hii naishi na kamaika sana. Ako kadogo kanaitwa Kafugi kako kangwa.
na si basi sinasaita Waboi tukae na yeye huku,
Ni kuma kuma ucoke gwaku kama umedhani umekuja hapa ati unadhani ati utakuja uniletee watoto.
lakini my boss, kuna haja gani nilipe rent na naweza leta wakawaboi kangu wakae huku na Kafugi?
Kwani ni wewe ni kwani ni wewe nafaa kukupatia maji kwanza, you calm down. Calm down, unakimbia.
Hata wanaweza kuwa kapo, wanaweza fungua.
You are learning. You
Hata nilisikia Waboi ako na YouTube channel.
Mama boy, umekuja kutafuta
Si
my lord. Umekuja kutafuta mtu waku.
Kama ni kazi umekuja kutafuta ama umekuja kumatch mate?
Si unajua nasikiaga watu wana mitigi at the workplace, so inaweza kuwa mambo mzuri.
Ah, ah, hakuna Maika sana ana wakasichana kengine hapo kako Harvard University. Tulisha matchmake.
Sasa na hapo hata akata jua kupika, waboi wangu vile anapikaga.
Atakuwa ametafuta.
Eh, na huku mnakulaga nini? Kwa sababu mimi nataka kula asubuhi sausage na mayai mbili na lunch ikifika mnapika, si lunch, saa 5 napika noodles nakula na maybe kanyama hivi.
Baba boy, clearly wewe si kazi umekuja kutafuta. Si kazi, wewe umekuja luxury vacation home na huku clearly,
Kwa nini? Hebu kwanza twende ukanionyeshe nyumba, unionyeshe kwanza master bedroom yenu, nione vizuri ndio twende.
clearly wewe Baba boy, hebu kwanza tusikizane.
Eh?
Umekuja kazi ama umekuja kutafuta luxury home? Can you calm down? Can you calm down?
Unajua kule
Usiangalie nyuma. You do not judge a book by its cover shining. Sawa sawa.
Sawa madam.
Unajua hapa baba, hii nyumba niliachiwa na shosho yangu nimwangalilie na uko huku sharuka. Hauwezi lipwa 8,000. Utachukua 8,000 ama utaenda?
Nitachukua madam, twende unionyeshe nyumba.
Basi. Kiamuka niende nikakuonyeshe nyumba.
Tunaanzia na wapi? Tunaanzia na master bedroom.
Tunaanza na kitchen. Ukunywe maji upate nguvu ya kusonga mbele.
Lakini huku hamna swing kwa tunaweza kuwa tunashuka.
Baba, umekuja vacation home mama.
Hapana, twende madam, unionyeshe nyumba basi.
Nifuate unyo unyo.
Twende.
Na kwani hujakuja na nguo za kuvalia?
Nguo nitatu wako wangu kataniletea kakikuja.
Kaka naleta wapi?
Kataniletea huku na dugi.
Ah, tumana na duthi ziletwe kama mzigo. Hakuna mtoto wako anafaa kukuja hapa. Na sitaki
Na hata siwezi muita afro. Anaweza kuja, anaweza kuja pia.
kwa nyumba ya nani? Kama my sons hawaonyeshani nyumba yao, huyo waboi ni nani akujaonyesha?
Sawa, madam, twende.
Ah, mama naona tutagombana na wewe hapa nyuma nyuma.
Harakisha madam, kasi masaa kasi inaita.
2 weeks later.
Baba boy, baba boy.
Yes, madam. Woi, madam. Mnasemaje nilikuwa nani kagua huko?
Ulikuwa unanikagua na kufanyia kazi kwa nini? Kwani wewe ni nini unafanya?
Madam, nilikuwa nimalize kuanika nguo nikuje.
Basi nilikwambia uko unanifagilia hapa tu unaandika deko hapa sisi na wanyama.
Madam, lakini hebu kuja hapa niongee na wewe kidogo hata nimefanya vizuri nikakupata hapo. Madam, kuja uliniambia mama Kafuri kati hapa. Madam, na hii economy.
Sema.
Wewe unakuwaga ukiharibu pesa na resources kwa sababu madam, uliniambia I do not judge a book by its cover.
Kwa sababu ya nini? Na pesa ni zangu na mzee. Eh, it is shining.
Hii nyumba ni ya five bedroom, lakini unatumiaga bedroom yako, sitting room na jikoni.
Eh. Na si ndio hapo ndio ninafika.
Mbona hii nyumba yote basi ni ya nini madam? Na najua ni ya kukoboa, sio yako.
Umejuaje ni ya kukoboa?
Nini ya kukoboa?
Unajuaje ni ya kukoboa? Si ya kukoboa.
Si niliona kule online, niliona kule online sikiadvertisiwa.
Ni yangu, ni yangu. Ulienda kukua CID kwa nini?
Sikukuwa CID, niligongana tu nayo.
Ulienda aje kukua CID huko unaangalia kama nyumba ni yako ama si yangu?
Sasa madam, simwamie tu ka two bedroom, at least ka two bedroom.
Kanini?
Juu hii nyumba nikiosha naoshaga tu room zenu. Ningehamia tu ka two bedroom, maisha ingekuwa rahisi.
Baba boy.
Na madam, nikuulize swali lingine, kwa sababu mimi nafikiria kusaidia kabisa hata wewe usae kihigada walitagwo kihigada ama nifuga ni wa mwicho kitinda mimba huyo, si usairie kafugi kengine.
Ndio nini?
Sasa ukitaka kutolewa kiatu chini ya mfuguni, ni mfuguni mwa kitanda, utatolewa na nani? Na kama utakuwa unapigia kafugi akiwa huko akichipishana na wasichana jucha.
Wewe acha nikuulize, umekuwa marriage counselor. Umekuwa marriage counselor na family planner.
Nani?
Sasa hii unataka kuniambia Mike last born Kafugi hanifai. So nafaa kumsalilia mwingine.
Madam, nafikiri mnataka kulala mapema na huo mzee wako.
Ndio nini? Na si kuna kila mtu anatoka kazini, mimi nimetoka huko kuuza masiri.
Hakuna kitu mkiamua kufanya huko
Wawa boy.
Na madam, nikuambie kwanza.
Oh, wawa boy, you are stepping the line.
Madam, nikuulize juu hata huku ni kama saa zingine friji inakuwaga empty. Haufeel unafai kuchaji your career?
Kwani nachejikalia kwa nini?
Madam,
Sina usasirio na sina niletea pesa.
madam, hauonagi vile nakupata hapo umepigwa na fubi ya bosho, Ya Dego zote zimekupiga hapo nikikuletea lunch. Alafu hata saa zingine unafugaga kama hakuna customer. Madam, huoni unafai kuchange career? Hata at least maybe unaweza, nilisikia kuna kitu ambayo inaitwa, nilisikia Waboi akiongelelea inaitwa forex. Si uingie huko. At least naona watu,
Forex hiyo yenye watu wanaiba, si ndio hiyo wanaita watch watch?
lakini si bora wananunua kama Audi.
Si ndio hiyo watch watch? Nani amekwambia hatuna Maika Fiat hiyo yenye nimepaka huko unataka nipeleke wapi?
Madam, Madam, Fiat KBJ.
Nirushe mfuko? It is my money.
KBJ.
Yes.
Saizi madam watu wananunua KC, KCB, KDB.
KG whatever, najua. Yes, it is their money, it is their time. Mimi mine is old money. Na wacha nikuambie Waboi, hutanipangia maisha. So umeniambia my career nafaa kuchange. So na hiyo career yenye unasema si career ya kuuza cereal.
Kama leo mbona hujafungua?
Pale Nyamakema.
Hakuna customer, hakuna customer, wacha kutuambia oh.
See, it is my off day. Off day. Si na mbona naji-explain kwako?
Wacha
Mbona why am I explaining myself to you? Ni kazi ulikuja ama ulikuja kuni interrogate on how I should change my career?
madam.
I should I change my career? Na hiyo ndio career ambayo inakulipa.
Badilika, ingia kitu inakuletea pesa ama uingie kule kwa YouTube. Naona unakuwa unaweza kuwa YouTuber kule.
Baba boy, Baba boy, tumekaa na wewe wiki 2. Na let me tell you umenifika hapa.
Madam, unataka kunifuta kazi hapa? Madam, nipatie hata niendelee kufagia.
Ondoko.
Madam, sasa wiki 2 unanilipa pesa ngapi?
Baba boy.
Si unanipa
Baba boy, mwezi inakuwaga na wiki ngapi?
nne
Umefanya wiki ngapi?
mbili.
Na ushakuwa marriage counselor, family planning advisor, career advisor, can you shut up?
Sasa madam,
Car yard advisor, house on how to build and demolish advisor. Ushaanza kwenda huko hadi social media, you're poking your nose.
madam nilikutana nayo.
Ushajua Kabugi anasomea wapi, atapata kasichana hata nisaidia kazi.
Kwanza huko kwanza huko kwenye anasomea Juja.
Ushani advice, umeshani advice. Acha, najua Juja, najua I know Juja.
Mtoe huko Juja. Huko atafuta bagi, atakuwa mburui.
Wacha afurute, ni wako unamjua.
Atakuwa mburui.
Wewe ndio unakaa kufuruta.
Madam,
Kabugi wangu haisi furuta, hajui mambo kama hiyo. Nimemlea katika kanisa na maadili mema na namwambiaga kila siku, lakini kama wewe waboi wako hata naweza taka kumuona na hii macho yangu.
sasa madam umeamua simuite saa hii.
Hapana,
Simuite. Si unamuita. Na nimwambia kuja na nguo zetu.
usikajaribu, usikajaribu. Waboi hivyo guwe kichwa ciaku winuke, hata ukaende 4,000 nitakutumia na nikioge.
Ah, madam 4,000 bwana.
Si umefanya kazi wiki 2?
Madam, ni mimi nimejifukuza, ni wewe umenifukuza madam. Kwa hivyo mimi unanipatia 8,000 yangu ama sitoki hapa. Madam, ni 8,000 unipatie mimi. Mimi sitoki hapa kama sina 8,000 madam.
So wewe uchinde hapa.
Wewe ndio umenifuta kazi. Si mimi nimejifuta. Unipatie 8,000.
Baba boy, kienda nitakutumia hiyo 8,000. Ni
Nitumie sasa hivi, wacha nikimbilie kazi mkali.
na si wamefanya kazi wiki 2, kwani si mwezi inakuwa kana wiki 4? Ameshanichosha akili na nilijua tu venye amekuja hapa na moshene mingi, hakuna kazi atakuwa anafanya. Huyo hata niko sure si atanibeba vitu zangu huku kwa nyumba. Si ataniiba huyu. Si ataniiba. Yaani mtumie pesa zake aende. Mimi sitaki makesi. Na niliambia hii biro nitahama. Hii biro nitahama. Kama hii biro nitahama. Hakuna msichana wa
Madam, nimepata pesa. Hebu nionyeshe message yako, yangu ni kama haijaingia.
Inoge. Si kama simeingia kwa yako.
Oh, ndio hiyo. Kai, wacha tuende Mombasa na Waboi. Shikilia hapa madam. Hata hiyo kasi yako ni siku anataka mimi.
Nafikiria na nani? Na gani huyu? Na nilijua tu hawa ni wale wamama wenye wanakujaga tu kupembeleza mtu wampembeleze. Na cheji hizi lock zote ni kitu. Huyo mama sijamwamini. Mambo zake. Na niliambia tu hii biru waniletee mama ambaye amekoma, mama ambaye anataka kazi. Babu yako anataka kazi.